Hivi ulishawahi kujiuliza juu ya Yesu ambaye sisi tunamuona kwamba ndio au sio? Hii sura tunaiona ambayo kila siku imekuwa ni sura ambayo watu wanaiweka kwenye majumba yao na wengi wakiamini kwamba huyu ndo Yesu Kristo. Leo hii kuna mtu akija na akikwambia huyu sio, utafanya nini? So bana, kuna siku niliweza kutembelea hospitali ya Ocean Road ambayo ni hospitali ya wagonjwa wa kansa, lakini tuliweza kuingia kwenye kanisa ambalo linapatikana pale kwa ajili ya kuaga mwili. So moja ya jambo ambalo lilinifanya nishtuke ni baada ya kuona ukutani kuna picha za Yesu wawili. Yaani kuna picha ya Yesu mweupe ama mzungu, alafu kuna picha ya Yesu mweusi. So bana, nilivyotulia na kutuliza akili baada ya kupepesa na kujiuliza vitu vingi sana, nikaona ngoja nirudi kwenye mitandao na niweze kutafuta ushahidi kwa nini picha hizi ziko mbili. Lakini wakati najiuliza ama wakati natafakari, nikapata ushahidi mwingine kabisa. So bana, yule ambaye tunamuona watu wanamuita Yesu, huyo jamaa anaitwa Brian Deacon ambaye alizaliwa tarehe 13 Februari mwaka 1949 huko Oxford, Uingereza. Na huyu jamaa mke wake anaitwa Laura Lenks ambaye ni msanii maarufu wa muziki aina ya Rocks. Ila video ya ile Jesus ndo ilimfanya jamaa akawa maarufu kabisa, ambayo iliigizwa mwaka 1979 huku huyo Yesu mweupe ama Yesu mzungu akiwa na umri wa miaka 30. So bana, hivi juzi kati rais wa Urusi Putin aliweza kufungua makumbusho ambayo ni makumbusho ya Yesu mweusi, na kuna maneno ambayo alizungumza ni kama kuwafumbua wa Afrika kuweza kujitambua wao ni kina nani. Alisema kwamba leo nataka kuiambia dunia ukweli na michezo wanaochezewa watu weusi. Nimekuja na picha zilizofichwa ili watu weusi wasijue ukweli ni kwamba huyu anaitwa Yesu hakuwa mzungu bali mtu mweusi, historia yake iliibiwa na kubadilishwa. So bana, baada ya kuweza kumsikiliza Putin nilimuelewa na nikaweza kutazama baadhi ya picha. Lakini nikakutana pia na mjadala mwingine ambao kuna mwanadada mmoja anayejulikana kama Tracy Ziri ambaye aliweza kupost katika mtandao wake. Akasema, Jesus Christ is white, not black. Do you think he was black and his name was Sekozani Ndiamini? He was white. People was going to pray him or put his picture in her home. Chinese pray Buddha, Arabics pray Muhammad, whites have Jesus. Blacks, tell us where is your own black Messiah? So bana, ukitranslate kwa lugha ya Kiswahili anasema kwamba Yesu Kristo ni mtu mweupe, sio mtu mweusi. Unafikiria kama angekuwa mweusi na jina lake ni Thokozani Dlamini, sisi wazungu tungemwabudu? Akauliza hapo. Na tungeweka picha yake nyumbani kwetu? Akauliza hapo. Wachina wanamwabudu Buddha, Waarabu wanamwabudu Muhammad, wazungu wanamwabudu Yesu. Nyie watu weusi tuambieni yuko wapi mwokozi wenu? So bana, baada ya kujiuliza nikaamua nirudi katika mitandao ya kijamii hususan Google na kuweza kuuliza utofauti ambao uliopo ama ni watu gani ambao wameweza kutofautisha hivi vitu. Nikakutana na chapisho ambalo limechapishwa na mtandao wa Forbes juu ya huu mvutano wa Yesu alikuwa na muonekano gani. So bana, wao wenyewe Forbes waliweza kukanusha na kuweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu wengi wamepinga kwamba muonekano wa Yesu hakuwa mtu mzungu. Kwa hiyo ule uzungu ni kiashiria kwamba wanapinga rangi nyeusi, kwa akaamua kuiba ile historia kama alivyosema Putin na akaamua kuibadilisha. So bana, kuna mtu mmoja anasema kwamba Yesu wa Nazareti alikuwa na rangi nyeusi kuliko sisi wa magharibi. Kufikia tofauti ya ngozi mzaituni iliyopatikana kwa watu wa Mashariki ya Kati. Ameandika mwanasaikolojia na mwanatheolojia Christina Clavarent akiweza kusema kwamba ngozi ya Yesu ilikuwa ni ngozi ambayo ni kama mzaituni. So bana, huyu mwingine akisema kwamba wachambuzi wengi pia wanadai kwamba uwakilishi wa Yesu umetumiwa kuendeleza ukuu wa wazungu na kuimarisha itikadi kali za ubaguzi wa rangi ambazo zinadhihirisha uungu huku zikiwatia pepo watu weusi.
Uwakilishi weupe wa Yesu pia unachukuliwa na wengi kuwa ni kutojali na kuchukizwa uwezekano kwamba Yesu mwenyewe alikuwa na rangi nyeusi. Katika siku za hivi majuzi, mjadala kuhusu mbio za Yesu umekuwa mkali zaidi, huku wanaharakati wa kisiasa ama mwanaharakati wa kisiasa Shaun King akizua hasira alipoandika kwenye Twitter, sanamu za mzungu anaodaiwa ni Yesu pia zishushwe, hao ni aina ya wakuu wa wazungu, alisema, zivunjwe na kubomolewa. Michoro na madirisha ya vioo vya Yesu vyeupe, Yesu mweupe na mama yake mzungu na marafiki zao weupe pia viondolewe. So huu mjadala ukiufuatilia vizuri kwenye mitandao utakuja kuona na utakuja kugundua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. So bana, embu jaribu wewe mwenyewe kujiuliza hiki ambacho tulichokufafanulia hapa, je, unahisi kina ukweli ama hakina ukweli? So lakini swali kubwa ambalo unatakiwa ujiulize, before ya wazungu kuweza kuja katika bara la Afrika, je, sisi tulikuwa tunamwabudu Mungu gani?